People, long live! Long live! Forward with human rights, forward! Forward!
Happy New Year wapenzi watazamaji in advance. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu ili niweze kuwapasha mawili matatu jinsi ambavyo yameweza kutendeka. Wakenya wameweza kujitokeza na kuonyesha kwamba wametosheka na utawala ambao uko mamlakani. Gen Z's wakishirikiana na viongozi mbalimbali mnamo siku ya Jumatatu tarehe 30, siku ya Jumatatu tarehe 30 Disemba mwaka 2024 wameweza ama waliweza kuandamana nchini Kenya wakitaka wale ambao serikali imeweza kuwatia mbaroni ama imeweza not even kuwatia mbaroni, imeweza kuwateka nyara waachiliwe. Kwa mfano, kuna vijana wa Gen Z ambao waliweza kutekwa nyara kama vile Peter Mteti, tuko na Bernard Kavuli, tuko na nani yule Mwangi, tuko na Gideon Kibet pamoja na wengine. Na makosa yao kuu yalikuwa eti ni kwamba kukosoa serikali ya Bwana Ruto. Penye imeweza kufika, the only way ili sisi tuweze kuleta kitu ambacho kinaitwa mapinduzi katika, yani tuweze kuleta mabadiliko katika taifa letu la Kenya ni kuandamana ili tuweze kuonekana kwamba tumekataa uongozi mbovu. Ninaomba moja kwa moja ni kuchukue eneo la Nairobi, eneo la Nairobi sehemu ambayo inaitwa Aga Khan, uweze kuona jinsi ambavyo hali ilikuwa.
Goes down! Down! Long live the people, long live! Long live! Forward with human rights, forward! Forward! Forward with human rights, forward! Forward! Kataa kutekwa nyara, kataa! Kataa! Kataa kutekwa nyara, kataa! Kataa! Tetea haki, tetea! Tetea! Sit down. We are peaceful! We are peaceful! Sit down, sit down. We are peaceful! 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 We are Kenyans! We are Kenyans! We are patriotic! We are patriotic! We are Kenyans! We are Kenyans! We are Kenyan youth! We are Kenyan youth! We are Kenyan youth! We are Kenyan youth! We are Gen Z! We are Gen Z! We are Gen Z! We are Gen Z! Ako wapi?
Billy Mwangi.
Ako wapi?
Peter Muteti.
Ako wapi?
Peter Muteti.
Ako wapi?
Bernard Kavuli.
Ako wapi?
Bernard Kavuli.
Ako wapi?
Kevin Muthomi.
Ako wapi?
Kevin Muthomi.
Ako wapi?
Justus Mutumwa.
Ako wapi?
Justus Mutumwa.
Ako wapi?
Martin Nzioka.
Ako wapi?
Martin Nzioka.
Ako wapi?
Republic of Kenya, and we are here to seek justice. We are here to seek equal opportunities for our brothers who have been abducted. We are here to demand that the government releases our brothers who have been abducted. So we are not here to cause any mayhem or violence, but we are here to demand for the release of our brothers who have been abducted.
Kasuku, ukirudi nyuma utapata shot.
Nina imani kwamba umeweza kufuatilia kila kitu jinsi ambavyo mambo yalikuwa. So wapenzi watazamaji, hao ambao umeweza kuona hapo ni baadhi ya vijana.
Vijana wengine polisi wameweza kuwazuia wasiandamane. Polisi wameweza kuwamwagia tear gas jijini Nairobi wasiandamane. KICC Nairobi ukionekana unamwagiwa tear gas. Anti-riot police wameweza kumwagwa. Nairobi CBD polisi wameweza kujaa. Let me ask you ladies and gentlemen, why is it that katika taifa letu la Kenya katiba haifuatwi? Kwa sababu protest ipo kwenye katiba, maandamano yako kwenye katiba. Why is it that William Ruto is going against the constitution? Wananchi ambao wanaandamana ni wale ambao wamekosa kuridhika na uongozi ambao uko mamlakani. Wanaandamana wakitaka wapendwa wao ambao waliweza kutiwa mbaroni waachiliwe. Why is it that William Ruto finds it so hard kuachia wananchi waandamane? Because hata hawa maafisa wa polisi wanajua fika kwamba wale ambao wanaandamana si eti kwamba wanaandamana kuweza kumuondoa William Ruto mamlakani. They are protesting so that wale ambao waliweza kutekwa nyara waachiliwe. Bernard Kavuli, Peter Mwangi, Bwana Mteti, Bwana Gideon Kibet waweze kuachiliwa. Wacha niwaulize afisa wa polisi hawa ambao wanamwagia watu tear gas kipindi ambapo wanaandamana maandamano ya amani, ingekuwa ni mpendwa wao ameweza kutekwa nyara, angemwagia wale ambao wanaandamana kutaka ndugu yake aweze kuachiliwa, angewamwagia tear gas? You know, among those Gen Zs who were killed June 25th, mmoja wao alikuwa ni ndugu ya afisa wa polisi ambaye alikuwa anakimbiza wananchi upande wa Nairobi kipindi cha maandamano. Na yule afisa alikuwa amevaa raia ununiformed nguo. Kipindi ambapo alikuwa anapita pita, akagundua kwamba ndugu yake alikuwa ni mmoja wa wale ambao walikuwa wanaandamana kulikomboa taifa letu la Kenya. Ndugu yake alikuwa ni mmoja wa wale ambao walikuwa wamekataa utawala wa kiudikteta, ushuru mwingi. So ndugu yake akaandamana akaingia ndani ya parliament. Kipindi ambapo aliweza kufika ndani ya parliament akapigwa risasi, akafa. Yule afisa nilimuona akimwaga machozi. Alimwaga machozi akisema kwamba ameacha kazi ya serikali kwa sababu ndugu yake ameuawa. Alisikia uchungu. Ule uchungu ambao yule afisa aliweza kusikia ndio huo uchungu ambao Gen Zs pamoja na familia za wale ambao wameweza kutekwa nyara wanasikia. Ndio ule uchungu ambao wanahisi kwamba wapendwa wao, ndugu zao, marafiki zao wameweza kukosekana. I don't know why is it so hard for the police forces to understand and leave the Gen Zs to protest so long as wasiharibu mali. Because nia yetu ya kuandamana ni kutaka wale ambao wameweza kutekwa nyara waachiliwe. Seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah na yeye alikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wanaandamana jijini Nairobi wakitaka Gideon Kibet aweze kuachiliwa, Peter Mteti aweze kuachiliwa, Bill Mwangi pamoja na wengine waweze kuachiliwa. The only sober senator, maseneta wote ni mmoja peke yake alikuwa anaandamana.
Munataka nini? Tunataka Congress. Munataka nani? Tunataka Congress. Our people united shall never be defeated. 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 Viva Comrade Viva! Viva! Viva Comrade Viva! Katiba tukaelewa, tumesoma katiba tukaelewa, kufanya maandamano ni haki yetu.
The only way to liberate our country is by protesting. The only way to salvage our country from high taxation, from abductions, from bad leadership is through protest, and we reject this wrong regime. Na nielewa mpenzi mtazamaji. The reason as to why Okiya Omtatah alikuwa kwenye maandamano, kuna huyu mwenye alikuwa abducted, Gideon Kibet, aliweza kutekwa nyara kipindi ambapo alikuwa anatoka kwenye afisi ya Okiya Omtatah Nairobi. Gideon Kibet alikuwa ameenda kwenye afisi ya Okiya Omtatah akimuomba kwamba aweze kumkubalia ajiunge kwenye muungano wa Okiya Omtatah. Kumbuka kwamba Okiya Omtatah aliweza kutangaza nia ya kugombea kiti cha urais mwaka 2027. So Bwana Gideon Kibet, mchora vibonzo, alikuwa ameweza kujiunga na mrengo wa Okiya Omtatah kipindi ambapo anaondoka kwenye afisi ya Okiya Omtatah akatiwa mbaroni ama akatekwa nyara. And that is the reason as to why unaona Okiya Omtatah anaandamana ili mradi Bwana Gideon Kibet na ndugu yake waweze kuachiliwa. You can't tell me that William Ruto anaongoza taifa letu vizuri kipindi ambapo watoto wa watu wanapotea, wanatoweka. Kuna wale ambao watasema eti kwamba naongea upuzi. Maybe kwenye masikio yao naongea upuzi, lakini kwa Wakenya wengine naongea maneno ambayo yako sawa. Let the truth be told that William Ruto uongozi umemshinda. Anaongoza kupitia kwa udikteta. Yaani anataka kutulazimisha tumpende kipindi ambapo gharama ya maisha si nzuri. Haya, kipindi ambapo ameweza kupandisha taxes, kipindi ambapo tunakopa pesa lakini hatuoni maendeleo, kipindi ambapo tunakusanya ushuru hatuoni maendeleo. Where are we headed as a country? Tunaelekea wapi kama taifa? Tunaelekea wapi? The only way to liberate our country is through protest and rejecting William Ruto's administration. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.